The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema utukufu wa neno. Utukufu wa neno. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa. Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa, kwa sababu amesema naye. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, wengi wetu tunakubali kwamba neno la Mungu kama maandiko yanavyotuambia lina pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Hii ni Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 16 na 17. Pia Bwana Yesu aliwekea mkazo katika Yohana sura 15 mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo tunaelewa kwamba neno la Mungu linafanya haya yote. Hiyo ni kwa sababu neno la Mungu ni utukufu wa kwanza wa ufalme. Haleluya. Kumbuka uzoefu wa Musa katika Agano la Kale, sehemu ambayo tunasoma katika mstari wetu mkuu. Mchungaji anaendelea kwa kusema, alikuwa amekaa siku 40 mchana na usiku pamoja na Mungu katika mlima Sinai akipokea amri 10. Na kwa sababu alikuwa na ushirika na Mungu, aliposhuka kutoka mlimani, uso wake uling'aa utukufu wa Mungu kiasi kwamba kila mtu aliyemwona hakuweza kumtazama. Kulikuwa na utukufu wa pekee juu ya Musa ambao ulitokana na kulipokea neno la Mungu kwa umakini mkubwa. Musa alilazimika kuvaa utaji ili kusitiri utukufu aliokuwa ameambukizwa usoni pake. Hiyo ni Kutoka sura 34 mstari wa 29 hadi wa 33. Hiyo ndiyo athari ya kutafakari kwa kina na kutafakari neno. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, ni muhimu kutambua tofauti ya jinsi Musa na wana wa Israeli walivyoliona neno. Ingawa watu waliiona kama amri na maagizo, Musa alielewa neno la Mungu kama uzima. Hii ni Kumbukumbu la Torati sura 32 mstari wa 46 na 47. Mchungaji anaendelea kwa kusema, katika Agano Jipya utukufu huo huo sasa uko ndani yetu. Wow. Ulipokea neno la Mungu ndani ya roho yako kwa ajili ya wokovu. Neno lilikuja kuishi ndani yako, na utukufu wa neno la Mungu sasa uko ndani ya roho yako. Sehemu nzuri zaidi ni kwamba utukufu wa neno ndani yetu leo Ndani yetu leo unapiku kile Musa alikuwa nacho. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema neno letu kulingana na Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11. Soma rejeo lote, ni utukufu ulio bora zaidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu zaidi sana, ile ikaayo ina utukufu. Wow, wow, wow. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa nguvu ya ubadilisho ya neno lako, kwa ninavyolitafakari na kulinena neno. Utukufu wa neno maishani mwangu unaongezeka kwa nguvu zaidi. Ninatembea katika neema, ukamilifu, uzuri na haki isiyo ya kawaida. Ninabadilishwa kila mara kutoka utukufu hadi utukufu, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11, Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja, tutasoma Luka sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 21 na Waamuzi sura ya 12 na ya 13. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 9 mstari wa 26 hadi 33 na Zaburi sura ya 119 hadi sura ya 119 hadi ya 140. Haleluya. Umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.